Na mtazamaji wa Bona TV, klabu ya Simba Queens, na yeye atazungumzia namna gani amejipanga katika jukumu hili. Kwanza hongera.
Asante sana ndugu yangu.
Labda na TV umejipangaje katika hii kazi mpya ya uafisa habari wa Simba Queens?
Kwanza tu niseme nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa uongozi mzima wa Simba Queens kwa kuniteua na kuniona nafaa kwamba kuwa msemaji wa Simba Queens, na mimi nawaahidi kabisa nitatumia ujuzi wangu wote na sitowaangusha kwenye hilo. Na kusema kujipanga, unajua hivi vitu unaweza kuwa na mipango yako lakini vitu vikaenda kwa hiyo yani sisi tutaenda na flow vile inaenda, ama sio? Yeah, hivyo.
Sawa. Na wewe ni mwanamke ambaye umepata nafasi katika upande wa soka, labda unawashauri nini ama tutegemee nini kama wanawake katika kuelekea?
Well, kwanza kwa kuelekea siku ya wanawake duniani, kwanza niwatakie kila la heri wanawake wote duniani, tu enjoy siku yetu, tufurahi. Lakini hiyo siku ni ina mark tu kwamba ni siku ya wanawake, ila mimi naamini siku zote ni siku za wanawake. Lakini kikubwa katika soka la wanawake, ningependa kuwahimiza wazazi wawaruhusu watoto wao wa kike kutimiza ndoto zao katika soka. Wengi wanapenda kucheza mchezo wa mpira wa miguu, lakini perception na mtazamo wa jamii kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake ni tofauti sana. Unaonekana kama vile labda utakuwa muhuni au kitu kama hicho. Lakini mimi napenda tu kuambia kwamba mchezo huu ni michezo kama ilivyo michezo mingine, lakini pia kikubwa ni ajira. Na nadhani Simba Queens itatoa mwangaza mzuri kwa wazazi na wanawake wengine kuonyesha mfano kwamba mwanamke unaweza ukacheza mpira na ukapata mafanikio. Na kikubwa ndoto yetu ama mipango yetu sisi sio kuishia tu katika ubingwa wa nchi. Tunataka tufike mbele, tucheze club bingwa Afrika.
Sawa, lakini Monalisa, katika upande huu wa soka kumekuwa na kama uzito fulani katika upande wa wanawake na wanaume, kumekuwa hakuna motisha, hakuna morali ya hali ya juu, japokuwa kunakuwa hakuna viingilio katika mechi, lakini hamasa imekuwa ndogo. Afisa habari wa Simba Queens, unataka kuliface vipi changamoto hii?
Hiyo ni changamoto kubwa, na changamoto ina raha bwana. Hamna kufanya kazi ambayo haina changamoto, na ndio maana Simba Queens tumeliona hilo na tuko hapa kuhakikisha kwamba tunalisongesha gurudumu. Mimi naamini kabisa kama sasa hivi Simba Yanga ya wanaume huko inaongelewa, kina Azam na nini inaongelewa kwa kiasi kikubwa, hata sisi wanawake itafika stage pia tutafikia walipofikia wanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Tunahitaji wote kwa pamoja sasa kupromote na kusupport soka la wanawake Tanzania wote nyumbani, hata wewe pia support, ita watu waambie twendeni tukaangalie soka. Sisi tumesupport mpira wa kiume na wanaume nao ni muda wao sasa kuja kutusupport sisi. Inawezekana kabisa.
Sawa, neno moja kuelekea dabi ya kesho Jumaa, Yanga dhidi ya Simba Queens.
Sasa ushasema wale ni Yanga Princess. Unajua maana ya princess? Sisi ni queens. Hello. Wale ni watoto, sisi ni mamalkia. Unataka nini tena? Wanalala mapema.